Asante sana Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe. Rita Enesfa Kabati, Mheshimiwa Vuma Agustino Hole ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye taarifa hizi za kamati ambazo zimewasilishwa mbele ya bunge lako tukufu. Na kabla sijachangia, kwa kweli nishukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya katika nchi yetu. Na mimi wananchi wa jimbo la Hai, kwa kweli sisi tuna msemo wetu. Mama ametuletea miradi kede kede na tunamshukuru sana. Kila eneo limeguswa, tuna miradi mingi inatekelezwa ndani ya jimbo la Hai, jambo ambalo halijawahi kutokea. Lakini niwapongeze wasaidizi wake wote, nikianza na makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri wote, lakini wakuu wa mikoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Hai, wakurugenzi na watendaji wote, wenye vitu wa halmashauri na madiwani, mpaka mwenyekiti wa kitongoji. Kwa kweli wote tunashirikiana kuijenga nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo makubwa anayofanya Mheshimiwa Rais, nimesoma taarifa hizi, lakini mimi natokea kamati ya utawala na serikali za mitaa. Hiki kinachoendelea kuhusu matumizi ya fedha za serikali kimenishtua na kikanifanya nijiulize sana, dhamira ya hawa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ni ipi? Ikiwa Mheshimiwa Rais anahangaika huko kutafuta fedha, anazileta hapa, hiki kinachoendelea huku ni kitu gani? Leo tumeona namna amehangaika, ameleta hela za uviko, watu wameenda kujificha, yale mapato ya ndani ambayo walipaswa kutekeleza miradi hayafanyi kazi iliyokusudiwa, maana yake wanajificha kwenye uviko na vitu vinavyofanana na hivyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma taarifa hii ya kamati ya kudumu ya Bunge hesabu za serikali za mitaa ukurasa wa 6, utaona mambo yalivyo magumu sasa hivi. Kwanza wamesema ununuzi wa bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 7.9 ulifanyika bila idhini ya bodi, kwamba taasisi zinajiendesha zinavyotaka. Mamlaka imeteua mwenyekiti wa bodi pale ambaye ni mteule wa rais, lakini wao wanaenda kufanya matumizi bila kushirikisha bodi. Hii ni hatari kama tutaiacha, Mheshimiwa Spika. Lakini wameenda mbali, kuna hapa bilioni 3.84. Hizi ni ununuzi wa bidhaa ambazo zimenunuliwa bila kuwa kwenye mpango, na hapa halmashauri 24 zimehusika. Ukisogea tena kuna bilioni 5.34 katika halmashauri 39 wamefanya manunuzi bila ushindanishi wa bei. Hizi zote ninazotaja Mheshimiwa Spika ni fedha. Lakini ukienda kuna bilioni 1.2 zimetumika bila kuwa na hati ya kuagiza vifaa kwa maana LPO kwenye halmashauri 14. Wamesogea mbali, ununuzi wa thamani ya bilioni 2 bila kushindanisha wa dhabuni. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari kama tutaacha jambo hili. Mimi niombe sasa bunge lako tukufu, kwa kweli tuone namna ya kuchukua hatua. Kama hatutachukua hatua hii ni hatari, tutakuwa tumsaidie Mheshimiwa Rais. Na hawa wote ambao wamehusika wawajibishwe kwa mujibu wa sheria ili iwe fundisho. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili tukufu, naomba kabisa safari hii tusiache kuchukua hatua kwa hawa watu. Tutoe maelekezo thabiti ya kuhakikisha serikali inafanya kazi yake ya kuwajibisha hawa ambao wamehusika na vitu hivi. Lakini Mheshimiwa Spika, mambo yanayofanana na hayo hayo yako ukurasa wa 11 kuhusu 10% ambayo inatengwa kutokana na mapato ya halmashauri. Kimsingi fedha hizi kanuni zinaeleza wazi, sheria inatamka wazi kwamba ukishakusanya mapato yasiyolindwa 10% nenda kakopeshe kwa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kanuni inasema kakopeshe 4 4 2. Ambaye hatumii formula hii, Mheshimiwa Spika, huyu ana jambo baya na sisi, hamtakii Mheshimiwa Rais mema. Na sisi kwenye kamati yetu ya usemi tumesema sana na hizi halmashauri, lakini hawatekelezi kwa sababu wana jambo lao, na jambo lao ni hili: halmashauri 154 zimeshindwa kukusanya bilioni 47.1.01 ambazo zilipaswa kurejeshwa kwenye vikundi. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi. Sisi tumepiga hesabu kwenye kamati yetu, tumebaini karibu bilioni 65 kila mwaka zinatengwa kwenda kukopeshwa. Hizi fedha ni mtaji wa kuanzisha benki kabisa, lakini fedha hizi haziendi kama ambavyo kanuni inataka na hazikopeshwi kwa kuzingatia utaratibu.
Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba kamati yako ya usemi, tumekuwa wabobezi sana kwenye eneo hili, tupe fursa twende ndani tupate muda wa kutosha tukuletee taarifa sahihi kwenye asilimia hii 10 tu, kwa sababu hizi ni fedha nyingi ambazo kusudi la serikali ni fedha hizi zikasaidia kule chini. Pamoja na kwamba tumeshashauri hapa sheria hiyo iletwe ifanywe marekebisho ili kundi la wanaume nao wanufaike. Sasa kundi hili linapoenda kunufaika, kama hatuna mekanizmu ya kuisimamia na tunaletewa na CAG taarifa hii, Mheshimiwa Spika, hii sio sawa, hatumsaidii Mheshimiwa Rais kwa namna hii. Mheshimiwa Spika, wameendelea mbali, wamesema bilioni 1.2 zimetolewa kwenye akaunti ya amana bila kuzingatia utaratibu. Wamesogea mbele, halmashauri 17 zimetoa mikopo bilioni 3.26 bila uwiano unaotakiwa, kwa maana ya 4 4 3. Na wanafanya hivi sio kwa bahati mbaya mheshimiwa. Sio kweli. Kuna taarifa tulikuwa tunaletewa pale, unaambiwa halmashauri mzima hakuna walemavu. Sio kweli. Halmashauri mzima hakuna watu wenye sifa. Sio kweli. Nia ikiwa njema, kukiwa na utayari wa kumsaidia Mheshimiwa Rais, hivi vitu vipo na wenye mahitaji ni wengi mno. Hatuwezi kusema kwamba kuna fedha zinaweza kurudi kwamba hazikutumika. Sasa mimi niseme Mheshimiwa Spika, niombe sana nishauri kwenye eneo hili. Ninafahamu Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amekuja vizuri na ameanza vizuri, na wamezindua mfumo ambao utatusaidia kwenda kucontrol. Wameshazindua mfumo wa electronics ambao utajumuisha Tanzania nzima. Wale waombaji wataingia kwa nida zao, wataonekana maombi yao na vikundi. Kwa kweli umeonyesha vizuri, lakini bado nasema kwa kuwa fedha hizi ni nyingi na hao wanaoandaa mfumo huu tuliwashauri kwenye kamati washirikiane na e-government ili kucontrol namna ya kudhibiti. Bado tunahitaji kutafuta proper mechanism. Bilioni 65 sio ndogo, lakini lazima tutafute mechanism ya hizi fedha ambazo zimeachwa hazijakusanywa ziweze kurejea. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Spika, nirejee kukuomba tena kamati ya usemi na laki ziungane pamoja, ziende kwenye mambo haya ya msingi, zikatazame hizi asilimia 10, zikatazame kuna kitu kinaitwa bakaa kwenye taarifa za halmashauri. Wanafanya mambo yao, mwishoni unakuta bakaa milioni 35, halmashauri ndogo kabisa. Alafu hizi zinaenda kutumika wakati mwingine hata waheshimiwa madiwani hawashiriki. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, bunge lililopita tulisema madiwani hawa tuwatazame, tuwape nguvu, tuwawezeshe ili waweze kuzisimamia vizuri halmashauri zetu. Bila kufanya hivyo, hivi vitu vinapita, unakuta bakaa milioni 60. Hii inaitwa bakaa. Madiwani wameshamaliza kazi yao, hawa wanaenda kupanga mapato na matumizi kadri wanavyotaka. Mheshimiwa Spika, kwa kweli ninaomba nihamie kwenye eneo lingine ambalo lilizungumzwa hapa jana kuhusiana na eneo la uwekezaji. Tumefanya mabadiliko, tumepitisha mabadiliko ya sheria, lakini bado kuna changamoto Mheshimiwa Spika, kwa halmashauri zenye mapato machache ambazo ni wanufaika na mpango wa uwekezaji. Wale wawekezaji kupitia mfumo wa EPZ wanakuja kwenye halmashauri zetu, wanalipa central kwa serikali kuu, zile halmashauri kule chini hazinufaiki. Mfano jimbo la Hai, asilimia 78 sisi tunategemea kilimo na ufugaji. Anakuja mwekezaji kupitia mashamba ushirika, anachukua anaweka mashamba ya kupanda maua kama mwekezaji kupitia mfumo wa EPZ. Pale halmashauri ya Hai hachangii chochote. Kwa hiyo unajikuta maeneo yetu ukienda kule kuna wawekezaji wengi wana mashamba huku wana mashamba huku, lakini halmashauri haipati kitu. Mimi naomba turejee, watakapoenda kuandika kanuni waseme kwamba na sisi halmashauri zilizoko kule hawa watu wajibike kwetu. Hata zile bodi zilizoundwa pale zimeweka level ya kitaifa, kwenye level ngazi ya halmashauri hakuna kitu, hakuna mwakilishi wetu. Sasa sisi ambao tunapokea ile miradi, mtu anaweka shamba la maua pale, sisi ndio tunampa maji, sisi ndio tunamsaidia kila kitu, lakini halipi kodi. Niombe sana Mheshimiwa Spika, hili litazamwe kwa jicho la huruma, kwa sababu halmashauri nyingi ambazo zinahusika na maeneo ya uwekezaji zinaenda kuwa maskini. Mheshimiwa Spika, naomba niende moja kwa moja nizungumze jambo ambalo lilizungumzwa jana hapa kuhusiana na Kadiko. Uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ni mali ya serikali. Serikali mwanzoni kulikuwa na wabia mbalimbali pamoja na Kadiko, lakini serikali ilinunua hisa zile na kwa mkopo wa CRDB na ikalipa. Kwa picha iliyopo, ili tusichanganye wananchi wa jimbo la Hai ambao kule kuna swala linaendelea chini ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, wakadhani uwanja wa ndege sio mali ya serikali. Naomba tuweke sawa hapa. Ule uwanja ni mali ya serikali, eneo lile ni mali ya serikali, mradi unaoendelea pale ni mali ya serikali. Sasa kama kuna changamoto ya yule anayeendesha pale, Kwa maana ya msimamizi na anaye run ile activity Kadiko, tuone namna ya kuutunza vizuri ili tusiwachanganye wananchi wakaona kwamba ule uwanja sio mali ya serikali. Ni vizuri hilo likawekwa sawa, uwanja ule ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama ninakosea Mheshimiwa Spika, wewe utanielekeza namna gani ya kufanya, lakini taarifa sahihi ni hizo ili tusichanganye wananchi, kwa sababu kule kuna swala la fidia linaendelea kule. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi naomba nisisitize tu hiki kitu kinachoitwa bakaa. Waziri atakapokuja kusimama hapa atutolee mwongozo kwamba hii utaratibu wa kufanya kubakisha hela kwa makusudi fulani maana yake ni nini, na atoe maagizo sahihi kwenye jambo hili. Lakini lingine, kumekuwa na ubadilishwaji wa matumizi wa fedha za serikali kwenye hizi halmashauri zetu. Wanakuja hapa Mheshimiwa Spika, wanaleta bajeti, tunapitisha hapa, nendeni mkajenge madarasa kadhaa, tunapitisha kwa 100%. Wanaenda wanakusanya. Na hiki tena Mheshimiwa Spika niseme hapa, uko ujanja sasa hivi kila halmashauri utaambiwa imekusanya zaidi ya 100%. Ukija kwenye utekelezaji wa miradi hawatekelezi, wapeleki fedha. Na hizi 100% zinawekwa kimkakati. Halmashauri ina uwezo wa kukusanya bilioni 3, watakwambia tunakusanya bilioni 2 ili wafikie malengo haraka na wasifiwe. Lakini kwenye hata wale walioshindwa hawapeleki fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAMISEMI iende review mifumo ya kupeleka makadirio ya makusanyo kwenye halmashauri zetu. Kuwe na vipimo ambavyo ni bayana vya kupeleka hayo, vinginevyo tutaumiza halmashauri nyingine ambazo zinafanya kazi. Na hili la bakaa. Na la mwisho, kubadilisha miradi pasipo kufata utaratibu. Wanafanya reallocation ya funds. Wanasema pesa hii, kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunaangalia fedha zilizopelekwa za Uviko na fedha nyingine ambazo zimepelekwa kwa ajili ya kujenga zile shule za kidato cha 5 na cha 6. TAMISEMI imepeleka fedha, kila halmashauri inasema hazitoshi, kwanza kabla hawajajenga. Na ukiwauliza, hebu tuambieni, tuwauliza TAMISEMI, tusaidieni, hii BOQ mliopeleka huku ndugu zetu, mlikuwa mnakadiria ifanye kitu gani? Na sasa mmesema fedha hazitoshi, tuleteni basi BOQ ya kusema hapa sisi tunaongeza bilioni 2 au tunaongeza milioni 200. Kwa sababu kuna halmashauri kwa mfano ya Bahi, wao wamesema milioni 58, wengine wanakwambia 150, wengine 200. Fakti za kiinjinia ziko wapi? Na ukienda kuangalia hizo unakuta ramani inasema jambo lingine, yani ramani inasema kuna milango 8, ukienda kwenye BOQ 12. Kwa mimi nasema pamoja na kwamba tulishauri kwenye kamati, nasema hapa ili Mheshimiwa Waziri akaweke mikasi mikubwa ya kuwabana hawa watu wafanye kazi kwenye uhalisia, warudi kwenye neno lao. Wanasema ni wataalamu, wafanye kazi kitaalamu ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Spika, mimi niombe sote tunaijenga nchi yetu, kila mmoja aliyoko hapa, tusiposhirikiana na kupenda nchi na kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa dhati, hakuna mtu mwingine atatoka nje ya Tanzania kuja kufanya kazi hii. Huu wajibu ni wa kwetu. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuunga hoja zote mkono na mchango wangu. Asante sana.
Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa mbunge, kwa sababu umezungumzia hili jambo la KADCO na kwamba linaweza likawachanganya wananchi, ukasema mimi nikuongoze. Huo ndio uhalisia. Uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ni wa serikali. Ambacho kinazungumzwa hapa ndani hakina uhusiano kabisa na umiliki wa kile kiwanja cha ndege. Kinachozungumzwa hapa ndani ni mshangao kwamba kama ni wa serikali, KADCO inafanya nini pale? Kwa hiyo wananchi pia waelewe hivyo, uwanja ni wa serikali na mambo yote yanayoendelea huko kwa ajili ya maboresho ya ule uwanja yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu mshangao tutamalizana nao tunapomaliza hizi kamati na wao watatuelewa vizuri. Ila kwa sasa wajue tu kwamba kinachoendelea na pia uwanja ule ambao uko kwenye jimbo la Hai ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.